The desire of the people of Kenya to be able to move on together as one united country. A deputy president who will serve all the people of Kenya, not the people of Tharaka Nithi, not the people of the mountain region, but all the people of Kenya, and work with the president, work with all of us to unite our country and to refocus all our energy and our strength in the service of God and humanity by ensuring that we will fulfill all the promises and pledges that we made to the people of Kenya when we campaigned as Kenya Kwanza. Nyinyi mkiwa hapa muwe Mount Kenya East, Papa wa Roma akiwa kule karibu mlima wa Elgon pande ya Bungoma, hii mlima ni yetu sisi wote, vile Kenya ni yetu sisi wote. Na hayo ndio imekuwa matakwa yetu kama viongozi. Tusiwe na viongozi wa kujipiga kifua, tusiwe na viongozi wa kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, tusiwe na viongozi ambao wataturudisha nyuma sisi tukiangalia mbele. Tafadhali tujisajili kwa hiyo huduma ya Social Health Insurance Fund. Ile NHIF ilikuwa hapo mbeleni, ilikumbwa na matatizo mengi. Unajua, ungeenda dialysis uambiwe limit yako ni pesa kiasi fulani, ushikwa na ugonjwa wa saratani uambiwe limit yako ni pesa kiasi fulani. Social Health Insurance Fund haitakuwa na limitation ya pesa, haitakuwa na exemptions uambie huu ugonjwa haujakuwa covered. It will cover all illnesses including the chronic, critical and emergencies. Uwe wewe ni mwana bodaboda, unatembea na bodaboda, uanguke uvunjike mguu, uende hospitali ukiwa na kadi yako ya SHIF ama SHIF, utatibiwa, upewe dawa na uende nyumbani, serikali kupitia SHIF ikulipie. Therefore, let me plead with you please. And I know a lot of negativity has been sold about the Social Health Insurance Fund. It is part of the very fundamental promises that we made to you as a people of Kenya. And we told you we will ensure that you have universal health coverage. Ukienda hospitali kutoka dispensary all the way to our referral hospitals, you get treated and the government pays for you. To realize that we need you in numbers in SHIF. Najua mmeambiwa hii SHIF inaongezea malipo. But far from the truth. Wewe ukiwa mtu wa hapa Tharaka Nithi, NHIF ulikuwa unalipishwa, wewe ni mama kama mama huyu wetu ambaye ametuacha, hauko kazi, hauna ajira, unalipishwa shilingi 500 kila mwezi. Social Health Insurance Fund for the very vulnerable in our society, the average pay is 300 shillings. Kutoka shilingi 500 unalipa shilingi 300. Mimi na Mheshimiwa Murugara huyu Sir George, na mshahara yetu kubwa ya shilingi milioni karibu 1, tulikuwa tunalipa shilingi 1,700. Sasa tutalipa shilingi 27,500 ili wewe uko hapa nyumbani upate matibabu na uweze kulipiwa na serikali, sababu mbunge wako, spika wako, gavana wako ambao wako na mshahara yenye ni wewe unawalipa, wamekulipia sababu wao wamelipa pesa zaidi. Kweli hiyo iko na shida? Wadosi walipe zaidi na nyinyi mlipe kidogo, si hiyo ndio fair? Hiyo ni fair? So nataka niwaulize kwa heshima vile County Commissioner ametuambia, please, because hatujui siku ya kupata shida ya ajali, haujui siku ya kuwa na ugonjwa nyumbani. Please jisajili kwa mambo ya Social Health Insurance Fund ili tuweze kutekeleza kazi ambayo iko mbele yetu. And I am confident, I am very confident. Tumekuwa na viongozi ambao akiulizwa mambo ya Social Health Insurance Fund anasema mimi sijui, mimi sio waziri wa afya. Ukimuuliza mambo ya kahawa na majani chai ya Chogoria anakuambia mimi sijui, mimi sio waziri wa kilimo. I am so confident that under WilliamRuto and Professor Kithure Kindiki, this country will prosper and we will fulfill all our pledges and promises to the people of Kenya. Niko na imani ya kuwa tukiwa na uongozi mpya Kenya hii chini ya Rais WilliamRuto Na naibu wake tunayetarajia Kithure Kindiki ambaye ni mtoto wenyu hapa, hii nchi tutaweza kustawisha na kufanikisha yale matakwa yenyu ambayo tulikuja tukaahidi wakati wa kampeni, tukiondoa uongozi wa ukabila, uongozi wa kugawa Wakenya, uongozi wa kusabotage serikali kutoka ndani na uongozi wa kujitafutia makuu at the expense of the people. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.